Tumefika leo majira ya asubuhi saa 12 kwa sababu tuliondoka jana usiku. Kwanza tumesafiri salama, tumeondoka salama na tumesafiri salama. Tuliondoka usiku kuamkia leo na alfajiri tumefika Mwanza. Baada ya kufika tumepumzika na jioni tumecheza mechi kirafiki, mechi ambayo ni soft kidogo. Tumecheza na Mwanza Combine na tumeweza kushinda kwa goli 3. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, maandalizi yataendelea kwa siku kadhaa kabla ya kufikia siku ya mchezo tarehe 6 ya mwezi huu Septemba, ambao tunakuwa ugenini dhidi ya Geita.
Baada ya mchezo huo ambao umesema ulikuwa soft, kuna mchezo mwingine labda mtacheza kabla ya mchezo unaofuata?
Ya, inategemea na plani ya mwalimu, lakini naona tarehe tayari zinakaribia. Leo ni tarehe 2, lakini tuna siku 3 4 kufikia siku ya mchezo. Inategemea na plani ya mwalimu kama tunaweza kupata, kwa sababu Mwanza ni mkoa ambao una klabu nyingi sana ambazo zinaweza zikaonesha ushindani dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo tunaweza tukapata mchezo mwingine, lakini tunategemea sana mapendekezo ya mwalimu Francis Baraza.
Hali ya kikosi ipoje? Kuna wachezaji ambao labda wana majeraha, akiwemo pia Deogratias Judika Mafia ashajiunga na kikosi?
Hapana, yani changamoto ambayo tunakutana nao sasa hivi kama Kagera Sugar ni idadi kubwa sana ya majeruhi. Tulimuona Datus Peter katika michezo miwili dhidi ya Azam na Simba, lakini leo hii tumeshindwa kusafiri naye kwa sababu ya majeruhi. Lakini ambacho tunashukuru ni kwamba tumeondoka na Dickson Mwelu na pia tumeondoka na David Charles Lwende. Lakini Deogratias Mafie, Mpapi Nasibu na William Edgar, wote hawa wameweza kusalia kambini wakiendelea kutibiwa. Lakini naamini siku kadhaa tu watarejea, wataungana na wenzao katika kikosi.
Sawa, tuachane na swala zima la timu na jinsi ambavyo mmewasili huko jijini Mwanza. Vipi kuhusiana na swala la jezi? Mashabiki wanataka kufahamu jezi za Kagera zimeshafika?
Hapana, kwa kufika bado hajafika, lakini tayari tumeshazitambulisha rasmi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo pindi zitakapofika, basi taarifa rasmi pia itatokea huko na kupitia BFM pia tutakuja tuwaeleze taratibu za upatikanaji wa jezi na naamini ni jezi bora, jezi ambazo kila mtu atazipenda na kuzinunua kwa bei ambayo ni affordable kabisa kwa kila mwana Kagera.
Mmekuwa na tatizo la kuchelewa kwa jezi msimu uliopita, msimu huu uongozi unalishughulikia vipi, uongozi wa Kagera Sugar kuhakikisha kwamba hata msimu unaokuja basi swala la jezi wa mashabiki wao wanapata jezi kwa wakati mwafaka?
Ya, tumekuwa tukipambana sana na jambo hili na changamoto kubwa ni utendaji. Tunatoa jezi nchini Spain katika kampuni ya Joma kama jinsi mnavyoona inavyojieleza yenyewe brand ile ya Joma, na kitu ambacho kinatugharimu sasa hivi ni sisi kutaka kitu ambacho kiko bora zaidi.
Naam.
Lakini kama tungeamua kuchukua jezi Kariakoo tungeweza kuchukua na jezi nyingi tu kama jinsi vilabu vingine vinavyofanya, lakini tumejidhatiti sana kufanya kile ambacho kiko bora. Naamini kadri muda unazidi kwenda tunazidi kupata experience. Mkizingatia ni uongozi mpya tu, hatuna muda mrefu sana tangu tumeingia madarakani.
Naam.
Kwa tunajaribu kuchange baadhi ya vitu kwenda katika ubora ule ambao unaendana na teknolojia na kasi ya ukuaji wa ligi. Kwa hiyo wanabukoba watatusamehe kidogo, lakini naamini kuna kipaji tu tutakuja kukaa katika laini ya utendaji. Tutahakikisha kwamba kabla ya msimu kuanza jezi za klabu zishapatikana na jezi za mashabiki pia zimepatikana. Kwa hiyo watu hii radhi tu, lakini naamini ni changamoto katika swala la utendaji.
Tayari tumeanza msimu mpya Mazanzala. Vipi kuhusiana na swala la mdhamini? Kagera Sugar kuna mdhamini mpya ameingia, kwa sababu mechi mbili zilizotangulia ilionekana kama mdhamini yupo kwenye jezi yenu.
Ya, ni mdhamini mpya Total Energy ni wahusika wa mafuta pia na oili au vilainishi vya magari. Ni wadhamini wapya ambao wameingia. Ni kwa mara ya kwanza tunaona Kagera Sugar wana Nkurukumbi wanakuwa na mdhamini ambaye anakaa katika jezi yake, ukiachana na mdhamini mkuu ambaye ni Kagera Sugar. Kwa hiyo nini kinaendelea nyuma ya mkataba huu tutakuja kuwajuza, kwa sababu bado hatujatambulisha rasmi. Na kamati tendaji ipo ikishughulika na swala hili, na katikati ya mwezi huu Septemba au mwanzoni wa Septemba, kama mambo yataenda vizuri tu, Mungu akitujalia, tutakuja kwenu kuwajuza kwamba tumeingia mkataba wa muda gani na terms and conditions ziko vipi na tunanufaika vipi na huu mkataba. Lakini jezi zote za sasa hivi zitakuwa na nembo ya Total Energy.
Sawa, kupitia BFM neno lako la mwisho kwa wanakagera.
Kikubwa waendelee kusapoti. Tunasikitika kwanza kutoonekana kwa muda mrefu Kaitaba, lakini ni swala tu la muda, mpaka mwezi wa 10 tutarudi hapo. Kwa hiyo naamini kipindi tutakapokuwa tunarudi watakuwa wametumiki sana, wasichoke kutusapoti, watusapoti tu, kwa sababu ligi hii ni ngumu. Tunaona vilabu vingi vimejizatiti sana kushindana. Kwa hiyo na sisi tumefanya hivyo hivyo, tumesajili kulingana na mahitaji ya mwalimu, lakini Kukosekana kwa matokeo ni jambo lingine, lakini naamini support ya wana Kagera itabaki pale pale. Kwa hiyo endelee kusupport tu, endelee kutuombea dua.